Kutoka hapa Mapinga ni bebe ni tabasamu. Wanasema nirudishe tabasamu wanafunzi wenye maisha
Magumu.
safi sana. Hongera sana Gladness. Moja kati ya watu ambao pia wanapambana. Tumeona jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa katika jamii. Tuambie kuhusiana na siku ya leo, labda furaha ulionayo na jinsi ambavyo pia challenges za hapa na pale ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa function ya leo.
Furaha yangu siwezi kuelezea kwa kweli, maana imepitiliza. Nikisema nielezee naweza nikalia sana au nikacheka sana, kwa sababu ni tukio la kwanza ambalo nimelifanya na nimelifanikisha kwa 100%. Kwa kweli linanipa furaha iliyopitiliza. Yes.
Sawa, tuambie kuhusiana na ugumu ambao pia labda pengine najua ilikuwa ni shughuli nzito sana, shughuli ambayo pia mtu anaweza kaiangalia kahisi ni rahisi. Labda tuambie kuhusiana na challenge ambayo ulikutana nayo mpaka leo umefanikisha jambo hili.
Ya ugumu ulikuwepo mkubwa sana, maana kumhamasisha mtu mpaka atoe shilingi 500 yake akupe wewe, kumhamasisha mtu mpaka akuamini sio kazi nyepesi. Ugumu ulikuwepo katika upatikanaji wa vifaa au upatikanaji wa fedha za kununua vifaa, ndio tulikopatia ugumu basi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tumeona baadhi ya viongozi walikuwepo wa serikali hapa, lakini pia baadhi ya wasanii walikuwepo. Labda ushirikiano wako mpaka kuweza kuwafikisha kuweza kufika hapa siku ya leo ilikuwaje? Mliconnect dot vipi?
Yeah, baadhi ya wasanii wengi, baadhi yao nilikuwa nawafahamu. Kwa hiyo nilikuwa nawapigia tu simu kuwaomba na kuwaalika kufika hapa. Lakini viongozi wa serikali niliwapelekea barua kwenye ofisi zao. Bahati nzuri mimi organization yangu nimesajilia hapa Bagamoyo. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Viongozi wengi wa Bagamoyo hapa walikuwa wakiona tu ile barua wanajua Yesu huyu ni wa hapa. So niliwapelekea barua na nashukuru Mungu wameitika wito, wamefika kwa wakati na wamenisupport kwa 100% na washukuru sana. Yeah.
Tunaona Glad Organization, lakini pia tunaona LuluNation. Hii combination ikoje labda?
Yeah, ili kuwafikia watu wengi zaidi tuliamua kuungana kuwa kitu kimoja ili tuweze kufanikisha hili. Siku zote wanatuambia umoja ni nguvu na tukishirikiana tunaweza kufanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kuwaza kuhusiana na hii kampeni niliamua kumshirikisha dada Lulu na nikamwambia natamani tuanzie Bagamoyo Mapinga ambapo ndio organization yangu iko hapa. Nikamwambia natamani kuanzia nyumbani. Akakubali, akaniambia sawa tuanze. Yeah.
Sawa, labda pengine mtu ambaye anatuzama sasa hivi anatamani kujua kitu gani ambacho labda umeweza kukifikisha leo, kidogo ambacho pia umeweza kukikusanya. Hem, tuambie ni kitu gani na kitu gani kile umekiweta hapo.
Leo tumefikisha bima za afya 55, lakini pia tumefikisha uniform kwa watoto 100 ambazo zimeambatana na soksi pea 5, peni na daftari 25 kwa kila mtoto. Vile vile tumekabidhi nyumba ambayo tulijenga tukiwa kwenye huu mradi wa Nibebe ni Tabasamu ya mtoto mmoja anayesoma shule ya Kimele. Yes. Huyu mtoto tulimtembelea nyumbani kwake, tulimtembelea shuleni, mwalimu akatuelezea jinsi alivyokuwa na ufaulu mzuri darasani. Tukaamua twende hadi kwao. Tulivyofika kwao tulikuta mazingira sio rafiki kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye nyumba ina bati yote na bati zenyewe zimetoboka. Mvua ikinyesha lipo ndani, jua likiwaka la kwao. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha kampeni ya kumjengea, tukamjengea kwanza nyumba wakati kampeni inaendelea. Yes.
Labda tupende kufahamu ni watu wangapi walioko nyuma yako wenye mahitaji maalum ambao bado unaendelea kwenye mchakato kwa ajili ya kuwasaidia.
Kwa sasa hivi na watu zaidi ya 20 ambao wapo kwenye matibabu. Wengine niko nao nyumbani, wengine wapo mahospitalini, wengine wapo kwenye nyumba zao ambazo tumewajengea. Yes.
Wito wako labda kwa jamii na watu ambao pia wanatamani kushiriki kupitia organization yako ambayo pia umeianzisha, na imani pia kuna watu wanakuona kwenye mitandao ya kijamii wanatamani, Glad, naomba na mimi niwe moja kati ya watu ambao pia nakuwepo kwenye organization yako.
Waendelee kutusapoti, waendelee kutuamini na watambue kwamba kuna watoto wana changamoto. Sio watoto tu, kuna mpaka watu wazima wana changamoto na wanahitaji support yetu. So pale ambapo Mungu amewabariki kidogo, wajitahidi kukumbuka wale ambao hawajabarikiwa kupata kwa muda huu. Yeah.
Na imani mpaka tumefanikisha jambo hili, kuna watu ambao pia wamekusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba labda kuna makampuni, kuna watu binafsi, shukrani kwao labda.
Shukrani za kwanza ziende kwa followers wetu wa Instagram ambao walikuwa wanatuchangia 500, 200 mpaka kupata baadhi ya vitu, lakini za pili ziende kwa Dido Factory ambao walitupatia uniform piece 200 kwa ajili ya watoto. Shukrani za tatu ziende kwa Coca-Cola walitupatia vinywaji.
Walishirikiana na Favor Collection na walitupatia vinywaji. Times FM wamekuja kurusha matangazo live, lakini pia walishirikiana na sisi ndani ya wiki moja yote walikuwa wakirusha tangazo letu pale Clouds Times. And shukrani nyingine za dhati ziende kwa waandishi wa habari, wamekuwa wakitusupport kila mara, hatujawahi kuwaomba mfike mkakataa hata siku moja. Hizi ni shukrani za dhati kabisa kwenu, tunawapenda.
Nashukuru pia nasi.
Okay.
On the empty streets, there comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Jamani, mimi mwenyewe pia elimu nimesoma mpaka nimekuta gari kubwa limeandikwa school bus. Maana yake shule basi nirudi nyumbani. Sio, unaelewa?
Sawa sawa.
Unaelewa hapo?
Nakuelewa.
Vibaya mno. Yaani hata waheshimiwa waliokuwepo wajue Mkojani na elimu.
Naomba nikuulize swali kama kweli una elimu. Nakuuliza swali.
Vizuri.
Hivi kama uwanja wa ndege unaitwa airport, uwanja wa mpira utakuwa unaitwaje?
Sufuria. Sababu vyote vyombo hivyo.
Mkojani kweli umesoma wewe?
Niko vizuri baba.
Umesoma wewe?
Niko fiti kalikiti.
Okay, Simba mwenda pole.
Anamsubiria Yanga uwanja wa Taifa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.